Ahlan wa sahlan wa bin marhaba, mpendwa mtazamaji, karibu na hii ni runinga pendwa ya BULLEMQ na mimi ni Hussein M. Shabani. Karibu. Hiki ni kipindi cha Hekima na Busara, mada yetu ya leo ikiwa kwamba kutenda kosa sio kosa. Katika maisha haya watu wamefanya makosa tofauti. Watu wametenda mambo ambayo hata kuyazungumza kwa mdomo haiwezekani. Lakini je, iwapo utafanya makosa, huo ndo utakuwa mwisho wa maisha yako? Na je, watu watakuhukumu wewe kwa kutazama uliyoyafanya nyuma ama kwa yale unayoyafanya sasa na yale uliyopanga kuyafanya baadaye? Hayo ni baadhi ya maswali ambayo leo tutaangalia kwa kina kuhakikisha kwamba leo utapata maana halisi ya kwamba kutenda kosa sio kosa bali kurudia kosa. Ifahamike kwamba hakuna mwanadamu aliyekamilika. Sisi wanadamu, kila mtu ana madhaifu yake. Na kabla sijaendelea niseme kwamba kila mtu katika maisha ana siri anayoificha. Ndio maana ukitazama simu zina password, kila mmoja wetu ana kile kitu ambacho anakificha wengine wasijue kwamba anacho. Katika mada yetu ya leo tunazungumzia kuhusu makosa, kutenda kosa. Unapofanya baadhi ya makosa katika maisha yako, ni wakati mzuri kwamba uyatazame. Kama ulimkosea mtu, umtafute umuombe msamaha, myamalize. Pale wanasema kwamba kuteleza sio kuanguka, na wakaendelea wakasema kwamba kosa moja halimfukuzi mke. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ni wakati wako wa kujisamehe, ni wakati wako wa kuwasamehe wale waliokukosea, ni wakati wako wewe kujifikiria na kutazama maisha ambayo ni ya bora zaidi, ni maisha unayoishi sasa na maisha ya baadaye. Yale yaliyopita basi yamepita, ndio maana yanaitwa ya kale. Ni ukosefu wa hekima pale ambapo mtu anatangaza madhaifu ya mwenzake. Kama wewe unajiona kwamba umekamilika ama you are so perfect, tafadhali anza kutangaza madhaifu yako kabla hujatangaza madhaifu ya mwenzako. Na wengine wakasema kwamba ujana ni moshi, ukienda haurudi. Tunapokuwa vijana huwa tuna nguvu nyingi, wengine wamebarikiwa na mali mengi, inafikia kwamba tunatumia zile nguvu kufanya mambo ambayo hayasaidii jamii. Yatazame yaliyopita, kaa chini, fikiria, tafakari, ni wapi ulikosea, basi polepole jirekebishe. Huwezi ukajenga nyumba kwa siku moja. Kwa kifupi, jipe muda wa kufikiria, jipe muda wa kubadili mienendo yako na tabia yako polepole, na mwisho wa siku na imani kwamba utabadilika. Kabla sijaondoka, nikwambie kwamba mgala muue na haki yake mpe. Mimi ni Hussein M. Shabani. Atakayemaliza matatizo yako ni wewe mwenyewe na sio mwingine.